Ndani unakuja nje. Kwamba
Sijisikii kuongea na wewe.
hivi unajiona jinsi gani umebadilika?
Labda nikwambie tu ukweli. Ni kwamba kutoka ndani ya moyo wangu mimi sikupendi. Huo ndio ukweli kwamba mimi sikupendi na sikuhitaji. Sema anafanya kwa sababu ya wazazi wangu. Ila wewe moyoni mwangu haupo kabisa, haupo.
Unasemaje?
Umenisikia? Sema tu mwenyewe. Yaani Kipala, yule mwanamke kanitoka, yani kanitoka kabisa katika moyo wangu hayupo. Ya unajua simpendi. Yaani simpendi kabisa.
Sawa, yote sawa. Lakini mimi kwa ushauri wangu nakuomba mwanangu, hata ukijaribu kumpetipeti, hata kumdanganya danganya, mimea ya pili hata kuone kama yeye. Sio kama hivi, yani haukai. Sababu yani unamtesa moyo wako.
Nadhani Kipala unajua fika kwamba mapenzi ni hisia. Na hisia zikishakataa zimekataa. Yaani hisia zangu mimi kwa yule mwanamke zimegoma, ni hazitaki kabisa. Kwanza sitaki hata kumuona. Hata kumsikia mimi sitaki kumsikia. Na hata akiongea mimi nasikia kama vile vyura tu.
Ah bwana, mimi wangu ushauri tu mwanangu nimekupa. Maana usione kama naingia sana ndani. Ushauri wangu ni huo tu mshikaji wangu. Mambo mengine mzima kabisa.
Kama kawa. Upo wa kutosha.
Dada vipi? Mbona sikuelewi? Naona kama hauko sawa na sijazoea ukiwa na hali hiyo. Nini shida?
Tatizo ni shemeji yako. Shemeji yako amekuwa mkorofi, yani amebadilika, haeleweki. Anakuwa na hasira, yani dharau ndo kila kitu. Mpaka imekuwa kama vile sielewi yani anapatwa na nini. Najihisi mimi ndo nayeforce kuishi naye hapa ndani. Nimeshanitamkia. Hanipendi.
Dada, yaani nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinachopelekea mpaka sasa hivi kupelekea unakuwa na hali hiyo. Maana sijazoea ukiwa na hali ya design hii na unasema tatizo ni shemeji yangu. Mbona shemeji yangu mimi namuona ni mtu mstaarabu, hana shida yoyote na mpo naye hapa siku nyingi. Vipi yani kwani tatizo kubwa hasa ni nini ambacho anasababisha au umemkosea?
Sikia nikwambie, huwa sigombani na mume wangu. Na kwa jinsi ninavyompenda, yani hata sifikiri kumkera. Lakini leo amefikia hatua ya kuniambia hanipendi. Hanihitaji kabisa. Ameniambia hata hapa nyumbani kwake nipo kwa sababu tu ya kuwaridhisha wazazi wake. Sio kama ana mapenzi na mimi tena.
Yaani nasikitika sana kwa sababu sielewi kinatokea kitu gani, ila mimi na imani mambo yatakaa sawa. Labda shemeji yangu ni hasira tu. Angekuwa hakupendi usingekuwa naye muda wote huu hapa nyumbani. Relax dadangu. Sawa, mdogo wako nipo nakupenda sana. Sitaki uumie kwa sababu ukiumia unaniumiza na mimi pia. Naamini mambo yatakaa sawa. So mzigo wako ulioniagiza huu hapa, itakuwa ni vyema ukaenda ukatayarisha kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza vikaharibika. Fanya haraka kwake. Relax, mambo yatakaa sawa. Ina maana shemeji yangu ni mtu mwema. Ni hasira tu. Sawa.
Ah, kumbe uko hapa.
Sasa umeondoka muda wote mwanangu, nakaa nakusubiri.
Ah, kikubwa ni kwamba nimefika
Ah, tuondoke nyumbani kwako.
nyumbani.
Ndio.
Ah, nyumbani kwa wakati huu bado mapema sana.
Mwanangu, mapema. Mimi tutakwenda, tuende.
Sijui ni nini?
Naomba basi nipe nafasi na mimi ya kunisikiliza. Sawa? Muda ukifika nyumbani utapafahamu. Lakini kwa wakati huu bado mapema mamangu.
Mimi huwa nakusikiliza sana, ila wewe hutaki kunisikiliza mimi. Kwa nini kila siku ninachokwambia mimi hutaki, ila wewe vya kwako unataka mimi nikusikilize?
Alafu ujue kitu kingine ni kwamba wewe hufai kuchukia.
Umenikasirisha, yani na nimechukia kiukweli, yani nimechukia sana.
Basi usiwe hivyo. Nisamehe. Yaani ananipasua kichwa. Unajua ananipasua kweli kweli huyu mwanamke. Yaani kitu ambacho yeye anakihitaji, kwanza anataka kujua mimi natoka wapi. Lakini la pili sasa najiuliza kwamba je, akija kujua kuwa mimi na mwanamke itakuwaje?
Sasa mwanangu
Eh?
usimchambie mwambie bwana mimi na mke.
Ah, mimi kwa hilo sitamwambia. Kwa sababu najiuliza hata kama nikimwambia, huoni kwamba mimi nitakosa zile huduma stahiki. Wewe unajua pale mimi kitonga na kelele. Kwa hiyo sasa utakuwa fanya mimi nitajua nini cha kufanya, lakini siwezi nikamwambia.
Hapo unacheza tikitaka hatari. Tikitaka hatari sana mwanangu, angalia.
Hatari kidogo.
Basi mimi nikushauri. Kaka kusema kweli siku zote sio. Ah, mimi naamini kama
Haya bwana.
Kifupi ni kwamba mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nipajue nyumbani kwake. Ndiyo, amekuwa ni mtu wa kunizungusha tu. Nikimwambia hiki ananijibu hiki, nikimwambia hiki ananijibu hiki. Mimi nimechoka kusema kweli, siwezi, yani siwezi. Dada samani.
Yeah.
Samani.
Okay, bila samani.
Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa namuulizia kaka mmoja hivi anaitwa Isaac.
Isaac. Hilo ni jina gani kwangu? Isaac. Alikuelekezaje labda?
Yaani kutoka hapa nilipo aliniambia kwamba sio mbali na anakokaa yeye.
Hapana, sio kwa mtaa huu. Kwani upoje? Maana sijawahi sikia kaka maeneo haya anaitwa Isaac.
Ana asili kama ya Kiarabu Kiarabu hivi, sio mrefu sana, sio yani sio mnene, ni wa katikati hivi, yani hata mimi mnene, yani yeye ni kidogo mwembamba.
Hapana, yaani utakuwa umekosea, labda sio maeneo haya. Oh, uendelee tu kuuliza watu wengine wanaopita, kwa sababu tangu nakaa hapa sijawahi kusikia kuna kaka anaitwa Isaac.
Asante.
Haya, asante.
Samahani kwa usumbufu dada.
Usijali.
Naomba kuongea na wewe. Unajua kuna masuala ambayo nayaona ambayo mimi hayanipendezei. Cha msingi nataka kukuambia, kama umemchoka dada yangu, naomba mpatie talaka yake.
Ujue shemeji, mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Na wewe naomba uniheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Afu kumbe wewe shemeji mshenzi eh? Sasa kama dada yako hapa ndani pamemshindwa, labda ameshindwa kuishi hapa, kwa nini msibebane wote mkaenda kuishi kwenye nyumba yenu? Nyie si mna nyumba?
Ni maana utambue kitu kimoja, shemeji yangu. Na nimekuita hapa kukwambia sio ugomvi. Sawa. Jambo ni moja tu. Kama humuhitaji dada yangu, naomba mpatie talaka yake. Sasa nashangaa unatia ngonjera ugomvi nini, sikuelewi.
Sasa kama dada yako hapa ndani pamemshindwa, labda ameshindwa kuishi hapa, kwa nini msibebane wote mkaenda kuishi kwenye nyumba yenu?
Kwa hiyo dada yako kakufuata wewe kakwambia mimi nimwandikie talaka. Mwambie muda wa kukaa kuanza kuandika matalaka sijui mawili matatu, huo muda sina. Chukuaneni, nendeni mkaishi kwenye nyumba yenu huko. Nyie si mna nyumba?
Neema ya nyumba ni upendo na sio ugomvi. Sasa nashindwa kukuelewa, yaani unatafuta nguvu kubwa sana ya ugomvi, utafaruku ambao haupo, ila tambua nuru siku zote hujenga neema katika familia.
Tusitaki kukatana muda. Sasa kwa kifupi ni kwamba mtu anayekwambia ukweli ni bora kuliko anayekuficha. Ukweli ni huu hapa. Bebaneni wewe na dada yako, ondokeni, nendeni mkaishi kwenu.
Kwanza shemeji, labda tumekutoka kwa wasiwasi. Kwa sababu wewe shemu unafikiria labda Kinondo ana wanawake. Ila Kinondo hana wanawake. Kiukweli mimi nashindwa kupeleka kwao kwa sababu pale kwao mama yake kaja. Yupo pale. Sasa siwezi kukupeleka bila ridhaa yake yeye.
Unajua yeye ananizungusha. Wewe naye nakwambia sijui unamtetea, sijui nini. Kwani kuna nini?
Hamna kitu chochote. Wewe usijali, acha nini. Mimi nitajaribu kumwambia kwamba unataka nikupeleke kwake. Afu tujue yeye ndo ataamua, maana siwezi kuchukua from nowhere nikupeleke tu hivi, itakuwa kwangu haileti maana.
Sawa, ila usimwambie kama mimi nilikuja. Yaani kukuambia kwamba unipeleke kwake. Sawa?
Basi sawa, haina shida.
Poa, ngoja nikufuate.
Haya.
Kule kwa nini hivyo lakini
Mimi nitoe mipango. Sasa mipango yote chini juu, fanya mpango nikamalize.
sikia bana, nikwambie sawa. Usije ukamwambia kwamba mimi nakaa Stella.
Kitu usijali.
Sawa.
Mimi kitu chochote namaliza mwenyewe, niachie kazi. Wewe niachie kazi, kile kitu namaliza mwenyewe. Sasa ufanya mpango chini juu hapo ukamfanya mazingira kule ukamalize naye. Umesikia?
Mimi ngoja nikamalizana naye. Sawa. Mimi. Haujaondoka tu. Lakini Judy, ifike sehemu basi unielewe na mimi. Ha? Nielewe japo hata kidogo. Mimi sikufichi, nakwambia ukweli. Pale nyumbani mama yupo. Sawa. Sasa itakuwa ni picha mbaya kukuchukua na kukupeleka wakati wao sijawaandaa.
Hivi Kinondo, unajua kama nafahamu wewe unanidanganya?
Sasa mimi nakudanganya vipi? Mimi hakuna kitu ambacho nakuongopea hapa, nakwambia ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli upi? Ukweli upi Kinondo?
Basi sikiza baby, nikwambie. Mimi naomba niseme mara ya mwisho. Ukishindwa kunielewa hapa basi mimi nakuomba leo nenda nyumbani.
Kesho njoo, mimi nakutambulisha rasmi kwa mama Kinondo. Sawa. Kwa hiyo we nenda kaupule, kesho njoo. Ukija mimi nakupeleka rasmi nyumbani. Sawa baby.
Mimi naondoka. Kesho mapema tutakuwa hapa ili tuondoke.
Basi usijali, mimi nitakuwa hapa kesho mapema. Nenda basi wewe nakuzoea.
Nazoea.
Haya. Baba sio poa. Tena hatari kweli kweli babangu. Bwana Judy kaondoka.
Kaondoka?
Kaondoka.
Kaondoka, umemshawishi vipi?
Bwana, imebidi nitumie akili ya ziada. Tena nimetumia akili ya ziada sana. Nimemshawishi sana na nimebidi nitumie tu uongo. Mimi bwana nimemwambia pale home bi mkubwa yupo. Sasa hatuwezi tukaenda nyumbani kwa sababu mama yupo. Kwa hiyo cha msingi we nenda, alafu tutajua tutafanyaje siku nyingine. Nashukuru alinielewa kwa hapo mpaka akaondoka. Ila sema kuna tatizo lingine.
Tatizo lipi tena?
Si anadai kesho anataka kurudi. Na baya zaidi anataka kumuona bi mkubwa.
Kwa hiyo utafanyaje?
Mimi ninachokiwaza hapa, yule mwanamke yule mke wangu inabidi aende kwao. Hicho ndicho ninachokiona.
Sasa unamtoa itoaje mpaka kwenda kwao?
Mimi yule ni mke wangu. Kwa hiyo kama ni mke wangu nitakachokisema yeye lazima atakisikiliza na atatekeleza hivyo. Kwamba nenda kwa kwenu na ataenda kwao.
Atakubali?
Lazima atakubali. Sasa atakatalia wapi?
Okay, fine.
Yaani hanielewi kwa kweli. Kila siku ninavyokuambia ndio tunaishi kwa njia hiyo hiyo. Hapana mama, angekuwa nimemkosea mimi ningekwambia, siwezi kukuficha wewe ni mama yangu mimi. Nenda nje mama.
Nimesahau kukuambia kitu. Kesho inatakiwa uende kwenu.
Sasa nende nyumbani kufanya nini?
Hata mama yako pia atakuwa amekumisi. Nadhani unajua fika kwamba hapa mimi nikishaongea hakuna mtu wa kunipinga.
Sasa jamani, mimi niende nyumbani kweli kabisa, yani bila sababu za msingi naenda kufanya nini kwa mama sasa hivi?
Hata mama yako pia atakuwa amekumisi vile vile. Nenda kwenu, mimi nitakufuata.